Karibu katika Boscom TV, nyumbani ya talanta. Mimi na Masai natoka Narok nakuja huku Kapsabet natafuta Boscom TV. Naambia hiyo watu inasanya yote kama iko na talanta iko nyumbani, karibu. Nafuatilia sisi YouTube, muziki, sanaa, biashara, comedy, ikitaka nachekesha kidogo, mahubiri kidogo, napeleka watu kwa Mungu. Boscom TV, nabariki katika jina la Mungu, barikiwe sana. Subscribe, like, comment na share kama mzuri tena. Naangalia hapo chini na gonga kengele. Silete mchezo katika Boscom TV, nyumbani ya wasanii yote. Tafuta sisi Boscom TV na nafinya kengele kidogo. Home of Talents. Karibu nyumbani ya talanta.
Boscom TV.
Boscom TV, home of talents, njoo furahie.
Mtazamaji, niko na Joel Kirui mwenyewe, mzee mkongwe zaidi, miaka 79 ile 79 years, na anakimbia, anatimka mbio. Labda Joel Kirui, tuambie labda ukiamka asubuhi unafanya nini, unakula nini haswa, ndio maana kutimka unatimka hivi unavyotimka?
Kitu ya kwanza lazima kuwa na discipline.
Discipline number one ile.
Discipline ndio number one.
Naam.
Bila discipline huwezi amuka.
Kabisa.
Utajifunika na blanketi mpaka saa 2. Kwa hivi mimi mwenyewe naamuka saa 11
Saa 11.
Na kwenda mbio 3 kilometers kila siku.
Saa 11, 3 kilometers.
Saa kumi na 3 kilometers kwenda na kurudi.
Naam.
Alafu nikirudi nakuja angalia TV vile wachezaji wa TV wanacheza. Hata mimi nafanya mazoezi kwa meza. Baada ya hiyo naenda kata nyasi ya ng'ombe. Baada ya hiyo nakuja kunywa chai na kwenda kazi ya shambani. Niko na chai kidogo naenda palilia, hiyo ni mazoezi ingine.
Labda ukizungumza hizi una familia sio?
Niko na family kubwa sana.
Kubwa zaidi ile. Naam, labda na chakula unatwala chakula gani hivi ndio nakusaidia ama unakula mkate, Blue Band ama
Ile chakula ambaye mimi natumia zaidi ni ugali na mboga ya kienyeji na maziwa.
Yaani ile African food zile.
African kabisa.
Mambo ya mchele kando.
Mchele nikipata ni bahati.
Ile ni chakula ya kushikia ndege mtazamaji.
Lakini mulo yenyewe ni ugali yenyewe ndio mzuri.
Yaani usonge tu ugali nzito kabisa.
Kabisa na mboga ya kienyeji.
Mboga ya kienyeji ile karangu vizuri.
Kabisa.
Alafu asubuhi umenifurahisha sana, unasema unaamka na kutimka 3 kilometers. Lakini mimi na umri wangu nikiamka labda naamka ile saa 3. Na nikiamka ile saa 3 nataka nipate ile ugali, ile mkate kunradhi kuna Blue Band. So hii haiwezi nisaidia kabisa.
Hiyo haiwezi kusaidia wewe. Itafanya wewe unanona, unanona, unashindwa kutembea.
Unazembea.
Sasa kama mimi vile nilianza namna hii kukimbia, sijakuwa na mimi hapana jisibu, isipokuwa ni jino tu peke yake iliuma mimi tangu 1974. Ni jino tu peke yake.
Hakuna ugonjwa, hakuna nini.
Hakuna ugonjwa hii ingine kusema hii, hata kuota usiku. Unajua kuota ni ugonjwa. Ukiota usiku mwili yako iko mahali iko kasoro.
Una kasoro mahali, uko na shida.
Fanya mazoezi, kwenda lala, utaamkia saa 10:30 imeamuka.
Na labda hapo kwa kulala, unalala saa ngapi labda?
Mimi nalala saa 4 kamili.
Hiyo mpaka saa 4 unafanya nini? Unafanya zoezi ama unaangalia television kidogo?
Mimi naangalia television. Maneno ya mchezo nini?
Unaangalia zile techniques, zile styles kidogo, alafu unazifanya asubuhi.
Ndio, style yote. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa KDF, tena nilikuwa coach ya ya kukimbia ya instructor huko Lanet 1970.
Coach wa KDF, timu ile ya kukimbia ile. Miaka ya 70 ile, ndugu yangu, sikuwa nimezaliwa hii miaka.
Miaka 70 ulikuwa bado.
Ilikuwa bado. Mtazamaji pale nyumbani umesikia mengi kwamba mchele ni ya kushikia ndege, achia mbali hiyo. Amka asubuhi, labda ukiamka kila asubuhi unapika ugali ama
Hapana ugali kila siku. Saa ingine iko ile ugali ile nyeusi, ile ya kienyeji au mihogo au rabuon na sijui inaitwa rabuon.
ile ingine ile nyeusi. Rabuani ile. Asubuhi naamkia rabuani.
Hapana mikate, hapana, mikate ni bahati bahati.
Mikate achia mbali ile. Bahati tu, yani once in a year.
Kwani wakati ya Christmas tu peke yake.
Christmas peke na mkate na asante sana mtazamaji, umesikia mengi zaidi. Techniques hizo nzuri kabisa. Kwanza leo mimi nalala saa 4, nitazame runinga kidogo. Alafu kesho nirauke 5. Nitimke.
Kabisa.
Nitimke kabisa, nataka nianze na kilomita 1 angalau.
Anzia ni kidogo tu, pole pole, pole pole.
Najua kuna wakati nitafika nifikie hapo tatu. Alafu nataka nibadilishe kidogo menu, niangalie mambo ya mihogo kidogo, ile nderema pale, alafu ipikwe bila mafuta.
Ndio.
Na nadhani nitafikia hiyo hatua yako sasa.
Kabisa.
Na mtazamaji, ni ndugu yangu hapa, mzee nani huyu?
Joel Kirui.
Joel Kirui mwenyewe mwanariadha Ambaye umesikia mengi kutoka kwake. Najua Mwenyezi Mungu atakusaidia kabisa.
Asante.
Unajua unavyoonekana hivi ukae mtu wa miaka 79 labda. Mtu anakuona hivi, mimi najua kwa nadhani una miaka 40 labda.
Ai, hata nyinyi ni watoto yangu yote.
Sisi ni vitukuu kwako.
Kabisa.
Na mtu achayo mbali amekuwa mwanariadha mwenyewe Joel, na Mwenyezi Mungu atakusaidia kabisa. Najua hii mbio ambayo iko mbele yako kwenda kukimbia kule Poland itakuwa fresh kabisa na Mungu atasaidia na itakuwa ya baraka kabisa.
Asante. Thank you.
Nimekuwa kwa Fernando Ali mwenyewe nikiripotia ile TV Boscom TV pale. Ingia pale YouTube, subscribe channel, like pia na share, na itakuwa baraka kabisa. Najua mengi nataka tuangazie tu, najua umekuwa mwanzo, nataka tusikie mengi kutoka kwa wazee wa kongwe zaidi.
Ndio.
Na asante sana.
Asante.
Jumbe lako la mwisho kwa mtazamaji pale nyumbani?
Nataka kila mtu afanye mazoezi.
Fanya mazoezi.
Ndio mwili itakaa mzuri, huwezi kushikwa na pressure au ugonjwa ya sukari au kuotaota usiku.
Asante kabisa. Fanya mazoezi usiote usiku nani. Tuache hayo mbali. Asante.
Karibu katika Boscom TV, nyumbani ya talanta. Mimi ni Masai natoka Narok nakuja huku Kapsabet natafuta Boscom TV. Naambia hiyo watu inasanya yote kama iko na talanta iko nyumbani, karibu nafuatilia.